Zaidi ya habari.
Mnamo Oktoba 22, 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao cha Halmashauri Kuu kilichoketi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kimemteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Itikadi na Uenezi wa chama hicho tawala nchini. Makonda anachukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Mjema pia aliwahi kudumu kama mkuu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na nyadhifa zingine alizowahi kuzihudumia. Licha ya Makonda kutokuwa mtu pekee aliyetangazwa kwenye teuzi hizi, sasa ni uteuzi wake ambao unaendelea kujadiliwa kwa shauku kubwa na Watanzania, huku wengine wakimtabiria kuchukua nafasi hiyo kabla ya hata uteuzi wake haujatangazwa. Ifuatayo ni historia fupi ya safari ya kisiasa ya Paul Makonda ambayo inaangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyochangia kwenye kutengeneza historia hiyo. Julai 29, 2011, Rais wa wanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi alimteua Paul Makonda kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi. Uteuzi huu ulizua mjadala mkali katika bunge la wanafunzi, huku baadhi ya wabunge wakionyesha kutokuwa na imani naye kwa sababu kuhairisha mwaka wa masomo chuoni hapo. Septemba 27, 2011, mkutano mkuu wa shirikisho la wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu TAHLISO walimchagua Paul Makonda katika nafasi ya mwenyekiti, akiwashinda wagombea wengine kutoka vyuo vikuu vinne. Oktoba 1, 2012, Makonda alijiuzulu nafasi ya mwenyekiti TAHLISO taifa kwa kile alichodai ni kuepusha mgongano wa kimaslahi kwa kuwa alipanga kushiriki uchaguzi katika chama chake cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Oktoba 24 mwaka 2012, Paul Makonda aligombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM, yani UVCCM, na kushika nafasi ya pili baada ya kupata kura 241 nyuma ya Mboni Mhita aliyepata kura 489 katika duru ya pili ya uchaguzi huo. Makonda alilaumu vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo na kusema vinakwamisha fursa za watoto wa wakulima na watu maskini. Katika safu mpya ya uongozi wa UVCCM baada ya uchaguzi huu, Makonda aliteuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi. Februari 7, 2014, Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba akiwakilisha kundi la watu wenye malengo yanayofanana inayojumuisha wajumbe 14 kutoka Tanzania Bara. Februari 19, 2015, Rais Kikwete alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Machi 13, 2016, Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko na uteuzi wa wakuu wa mikoa 26. Katika uteuzi huo alimteua Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Machi 22 mwaka 2017, kamati iliyoundwa na aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kuhusu uvamizi katika kituo cha utangazaji cha Clouds ilibainisha Paul Makonda alivamia kituo hicho mnamo Machi 17, 2017 majira ya usiku. Kufuatia taarifa hiyo, wadau mbalimbali ikiwemo chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilimtaka Rais Magufuli kutengua uteuzi wa Makonda. Makonda hakutenguliwa. Januari 31, 2022, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitoa taarifa ya marufuku kwa Makonda na mke wake Mary Felix Masenge kutoingia nchini humo kwa madai ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Julai 15, 2020, Rais Magufuli alimuondoa Paul Makonda katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Utenguzi huo ulihusianishwa na hatua ya Makonda kutangaza nia ya kugombea nafasi ubunge jimbo la Kigamboni. Julai 20, 2020, Makonda aliibuka mshindi wa pili kwenye uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM kwa kupata kura 112 nyuma ya mbunge wa jimbo hilo anayemaliza muda wake Faustin Ndugulile. Juni 9, 2022, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni ilitupilia mbali kesi hiyo iliyokuwa ikimkabili Makonda na mkurugenzi wa mashtaka juu ya matumizi mabaya ya madaraka wakati wakiwa viongozi wa umma. Kesi hiyo ilifunguliwa na Saidi Kubenea aliyewahi kuwa mbunge wa Ubungo. Oktoba 22, 2023, CCM imemteua Makonda kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint na mimi ni Rauset Swedi.